Naam, karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet baada ya habari, utabiri wa hali ya hewa na mapumziko mafupi, na kualika tena katika mapitio ya magazeti kuangalia habari gani ambazo zimepewa uzito. Mimi ni Faraja Sandigena, hapa nimekutana sasa na Sofia Kirumanga. Karibu sana Sofia. Habari ya asubuhi.
Asante sana. Safi, mambo.
Naam, kabla hatujaenda katika mapitio ya magazeti, nilikuwa najaribu kupita pita katika mitandao.
Ndio.
Nakutana na mambo ambayo tunaweza kujivunia kama Tanzania.
Mhm.
Unajua tangu mradi wa ujenzi wa mwendokasi
Ndio.
ulipoanza, baadhi ya nchi zilikuja kufanya ziara, kutembelea huko ili kujifunza.
Yeah.
Watu wakawa wanaona hivi kumbe Tanzania tunaweza kwa mfano.
Mm.
Sasa haya yamekwenda mbele zaidi. Kenya wameanza na hatua za awali za kutenga barabara moja maarufu sana pale Nairobi inaitwa Thika Road.
Mm. Okay. Mhm.
Kwa hivyo ile wanaanza kuitengenezea mazingira ya kuwa na barabara za mwendo wa haraka.
Flyovers. Mwendo wa haraka, mwendo kasi. Okay.
Mwendo kasi.
Mm.
So nilikuwa najaribu kupita kaangalia watu wakijaribu kujadiliana wao kwa wao.
Mm.
Unajua ile ni barabara maarufu sana Kenya, na Nairobi ni jiji ambalo pia lina msongamano mkubwa. Kwa hivyo unaona kwamba ni hatua ya mafanikio ikiwa barabara hii itawekewa hiyo kitu inaitwa BRT, Bus Rapid Transport.
Mm. Okay. Mhm.
Sasa tangu hatua hiyo imeanza, michoro imeanza kutengenezwa kwamba sasa sijui itatengwa tu hivi namna hii, sijui
Hiyo ni highway.
ni highway.
Okay.
Lakini sasa inatoka ndani ya Nairobi.
Inaingia nje ya mji kidogo.
Yeah.
Okay.
Kwa hivyo sijui watajenga kama ilivyo hapa ilivyojengwa kabisa, sijui watachora tu namna hii.
Kwanza mpaka yani najaribu kuvuta picha kwa sababu mpaka sasa hivi Nairobi wenzetu wamejaliwa kuwa na barabara nzuri. Yaani barabara zao kama umekuwa Nairobi recently, barabara zao umeona zilivyo, mpangilio ulivyo. Sasa najaribu kupata picha watakapokuja kuongeza na hizo za mwendo kasi.
Naam, waziri wa uchukuzi nchini humo Kenya amesema kwamba mpango huo ambao utaanza kutekelezwa mara moja unalenga kupunguza msongamano kama tulivyosema, na
Ndio. Mm. Mm. Mm-hmm. Na ni kweli kuna msongamano.
aliyazungumza katika mkutano wa bunge la Senate kuhusu barabara nchini humo, na anasema mpango huo umeanza kutekelezwa haraka.
Mm. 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 Ndio.
Miongoni mwa
Bwana Macharia huyo. Mm.
na sasa haya ni mambo ambayo yanafanyika katika nchi zetu, lakini pia hata katika nchi nyingine pia hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa, kwa sababu katika miji kilio kikubwa ni masuala ya msongamano, si ndio?
Mhm. Ndio.
Nakumbuka mwaka jana Septemba 14 huko India
Mm. Mm.
walitangaza kujenga treni ya kwanza ya mwendokasi.
Mm.
Umeona? Na tangazo hilo lilitolewa na serikali ya nchi hiyo, wakiamini kwamba kutakuwa na matokeo makubwa ili kupata mabadiliko.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hivyo
Na kama Macharia anasema wanahitaji zaidi ya mabasi 900 katika hizo njia, manake basi wamejiandaa. Wamejiandaa mabasi 900 ni mengi eh.
Sio haba.
Ikiwa watakuwa wamejiandaa vizuri zaidi. Ni kitu kizuri.
Haya. Naam, tuende sasa katika mapitio magazeti. Mimi nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Hoja ambalo huandika habari kwa wiki na gazeti la Mtanzania.
Mimi na gazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, na gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, na katika michezo na gazeti Championi pamoja na Bingwa. Mm.
Haya.
Ladies first.
Karibu.
Asante. Naanza na gazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, katika ukurasa wake wa juu. Zito Kabwe anunua kesi. Hii anunua kesi iko katika alama za kufungua na kufunga semi. Zito Kabwe anunua kesi ya Nondo, na habari hii ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Majambazi ya pora mamilioni kanisani, ukurasa wa 3. Na TEF yataja mambo 13 hatari kwa taifa, ukurasa wa 5. Na yaliyomo katika gazeti la Tanzania Daima, Maalim Seif anasema nilitangaza matokeo kudhibiti wizi, ukurasa wa 6. Rais wa Brazil afungwa miaka 12 jela, ukurasa wa 17. Na katika ukurasa wa pili, ajali ya ua 12 ya jeruhi 46 Igunga. BAKWATA Wanasema masheikh wa mikoa sasa kuteuliwa, na habari hii iko katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili, Yanga SC full mzuka, lakini nini? Gazeti hili linakuelezea kwa kina katika ukurasa wake wa 23. Mpoto amshukia Steve Nyerere, ukurasa wa 21. Kigogo mwingine Simba kumfuata Aveva Lupango, ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Faraja.
Naam, niliangalia gazeti la Mwanaspoti ambalo huandika habari za kimichezo katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Kuna kote hapa anasema Yondani ameshtua sana, lakini hakuna shaka kila kitu fresh. Hii ni kauli ya Lwandamina, kocha wa Yanga. Lakini kubwa aliyopewa uzito hapa ni Yanga Sports Club yaibua sura nne matata. Ni sura gani hizi? Habari kwa kina katika ukurasa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini ishu ya ngoma ajib ya shtua, CAF ya mtia kitanzini Mzambia. Habari nyingine inasema Kapombe Boko wala Yamini. Sofia, hivi kula yamini ni kufanyaje?
Kujiapiza.
Kujiapiza, sio kula kiapo.
Ndio. Sio kula kiapo, ni kujiapiza. Wamekula yamini juu ya nini?
Sasa habari hii iko kwa ndani.
Kwa ndani. Okay, tungefahamu wamekula. Nafikiri hilo gazeti linaweza kuambia ni wamekula yamini juu ya nini.
Wamekula yamini. Sasa ngoja nikwambie.
Kula kiapo.
Simba wanamzuka kweli kweli kusaka ubingwa wa ligi kuu bara msimu huu, lakini kuna siri kubwa imejificha ndani yake kuhusiana na kasi ya upachikaji wa mabao ya striker wake John Bocco.
Ndio. Naam.
John Bocco amefunga mabao 12 mpaka sasa, huku kasi yake ikizidi kuwa moto na tayari ametoa onyo kwamba anataka kumalizia msimu akiwa na kiatu cha dhahabu.
Ndio. Ndio.
Lakini nyuma ya mafanikio ya Simba na Bocco sambamba na kinara wa mabao ya ligi kuu bara striker wa Simba huyo Emmanuel Okwi, anasema kuna fundi mmoja anaitwa Shomari Kapombe ambaye ndiye mpango mzima.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni watu ambao wakicheza pale, huyo anatengeneza nafasi kwa huyo kufanikiwa.
Wanashirikiana. Ndo sasa manake kula yamini kwao ni katika yani wamekula yamini pengine wahakikishe timu yao ndio kwa muda labda pengine kwa muda wote ambao wako kwenye timu pamoja wanataka wafanikishe.
Anapata ubingwa. Haya. Hii ishu ya Mo Salah iko vipi tena? Ni sentensi ambayo imekaa kimshangao fulani hivi. Sasa habari hii kwa kina ipo kwa ndani katika gazeti la Mwanaspoti. Na ukiangalia katika ukurasa wa nyuma kuna swali. Sasa wapenzi wa michezo watakuwa na majibu.
Kuna swali juu ya huyo Mwarabu Mo Salah?
Sitaki kuchangia.
Aisee, akiwa anacheza Liverpool ikiwa anacheza siku hizi watu ambao sio mashabiki wa Liverpool unakuwa unaumwa matumbo ghafla.
Mtu mmoja anasema kwamba sifa ziende kwa Liverpool kwa sababu uwanja ulijaa mashujaa watupu.
Kabisa.
Haya, karibu.
Naam, sasa nishike gazeti la Nipashe na katika ukurasa wake wa juu, marehemu 12 wa ajali wabadili adhabu kwa madereva. Ukurasa wa pili, na Mtanzania aliyeua mke Uingereza akosa wakili. Faraja, hii habari nafikiri ulisikia, imezungumzwa sana na watu wengi na sehemu mbalimbali hata kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Mambo ya domestic violence nahisi yamezidi kushika kasi. Wakati ulikuwa safarini nilikuwa namwambia Jamali, nimefululiza kusikia na kuona katika mitandao ya kijamii na hata picha, ndio hasa wivu wa kimapenzi umeshika hatamu muda huu toka mwaka jana kuja hivi.
Visa na migogoro katika familia.
Katika habari nyingi, hata ukiwa unasoma taarifa habari unasikia mambo ya domestic violence.
Unasikia visa.
Lakini kuna kitu ambacho wanawake tunakuwa sio tunapandikizwa ama tunakuwa hivyo na pengine tunafundishwa hivyo, ukiwa unaenda kwenye mji wako kutokusema baadhi ya vitu vinavyoendelea katika nyumba yako. Sasa utakuta mambo ya domestic violence yanatokea kwa watu wengi, lakini mtu anakaa nalo kimya, akisema jamii itamshukia, vipi unasema mambo ya ndani kwako, unatakiwa umstiri mwenzako na nini. Lakini katika hatua kama hii, huyu mtu ambaye amemuua mke wake tena mbele ya mtoto ambaye ana miaka 12, Napata picha huyu na ni wa kiume. Napata picha huyu mtoto amejifunza nini na itamchukua muda gani kusahau, na yani ninafikiri atapona vipi vidonda vyake.
Hawezi kusahau. Ngumu sana.
Yeah.
Unahitaji counseling ya kiwango cha juu.
Anahitaji counseling sana. Basi majambazi yaliyovunja kuiba sadaka za Pasaka, ukurasa wa 3. Sababu mbunge kulia bungeni, ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Nipashe, ukuta Yanga pasua kichwa, Lwandamina agomea kadi ya Yondani, ataka viongozi wakate rufani CAF. Simba asema vitendo vitaongea bara. United yajipanga kumsajili Fauz Gulam, ukurasa wa 29. Mimi Faraja kwako sasa.
Gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limeandika wabunge CCM Chadema wachuana vikali bungeni. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Ndio iliyopewa uzito hapa. TEF watoa tamko lao, wasema yanayoendelea nchini yana afya, hayana afya kwa taifa. Habari kamili katika ukurasa wa pili, na habari hii pia imejitokeza katika gazeti la Tanzania Daima pia. Habari nyingine inasema Mtanzania aliyemuua mkewe nchini Uingereza apandishwa kizimbani, ndio pale umesema amekosa wakili.
Ndio.
Lakini pia ujasiri wa mtoto Anton Wangara wa kuikomboa familia. Unamkumbuka mtoto ambaye alikuwa anajibu maswali kiujasiri, aliyempeleka babake polisi kuweka zuio.
Ambaye babake alimpeleka babake polisi, ndio. Ndio.
Hakwenda kumshtaki kwamba afungwe, alienda kuweka zuio la kuuzwa kwa shamba.
Yeah, ehe. Kumzuia, Lakini ulipata kumuona akiwa anazungumza?
Nimeona kwao, yani na kwao kijijini kwao pale mimi napafahamu.
As in if tu unazungumza na mtu mzima mwenzio, ndio. Wow, ulifanikiwa kufika.
Nishafika.
Sijaona selfie naye bwana. Vipi? Mtu mkubwa sasa hivi. Mimi nimevutiwa naye, napenda watoto ambao wana IQ kubwa namna ile.
Ya, kwa hivyo amekomboa tayari, kuna michango inatolewa kwa ajili ya kuikomboa familia hiyo.
Yeah. Ndio. Naam.
Naam, habari nyingine inasema shimo lililosababisha vifo vya watu 12 basi la City Boys la Tinga. Aha, ni shimo lililosababisha vifo vya watu 12 basi la City Boys la Tinga bungeni. Ni mjadala ambao ulisababisha waziri wa mambo ya ndani kusimama na kuzungumzia tukio la ajali. Heche mbunge wa 16 kuwa nje kwa dhamana Coltin. Habari hii ipo katika ukurasa wa 5. Mtoto afariki kwa kuparuliwa na paka. Tayari kweli kweli. Habari kamili katika ukurasa wa 3.
Hatari.
Na BAKWATA yafanya mageuzi makubwa, ni mageuzi gani haya? Habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Na kuna habari picha hapa ukionekana waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, Dr. Augustine Mahiga, balozi wa China nchini Wenke, waziri wa katiba na sheria Profesa Palamagamba Kabudi na katibu mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku wakitoa heshima kwenye makaburi ya Wachina waliopoteza maisha wakati wa ujenzi wa reli ya Tazara, makaburi yaliyopo Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Hii ni picha iliyopigwa jana, ilikuwa ni kumbukumbu bila shaka. Haya, ni hayo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa nyuma ambao huandika habari za kimichezo, kubwa leo pia uzito ni Yondani Chirwa wampasua kichwa Lwandamina. Nini tena? Haya, habari kamili katika ukurasa wa 40 katika gazeti la Mwananchi. Tanzania yaanza vibaya madola Australia. Habari kamili katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Ni haya.
Na nikishika gazeti la michezo, gazeti Bingwa, Simba yaipiga bao Mtibwa nje ya uwanja. Habari hiyo katika ukurasa wa pili. Yanga SC kuivaa Welaita Kibabe, wapiga tizi la kufa mtu Morogoro, ukurasa wa pili. Na kigogo Simba kuongezwa kesi ya Aveva, ukurasa wa pili pia. Mourinho kuipa ubingwa City kesho, ukurasa wa 15, ambapo kesho ligi kuu England kutakuwa kuna mechi dhidi ya Man City na Man United. Hapo sasa Mo Salah ameshindikana hadi wapinzani wanamkubali. Habari hii iko katika ukurasa wa 23. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa sema ameshindikana Mo Salah noma hadi wapinzani wanamkubali.
Rakitic bado aigwaya AS Roma. Nyota NBA ya tabiri fainali UEFA, ukurasa wa 23. Wenger hana wasiwasi na Lacazette, ukurasa wa 23. Mkhitaryan afunguka, ukurasa pia wa 23. Baka hawapati usingizi kwa Eriksen, ukurasa wa 23. Pia una habari hizo kwa kina. Faraja.
Haya, gazeti la Hoja ambalo huandika habari zake kwa wiki, wapinzani waparaganyika limeandika, na tishio la kufuta vyama la wachanganya, wakosa cha kuandika kwenye hotuba mbadala. Kwenye hotuba mbadala iko katika funga na funga semi. Habari hizi zipo katika gazeti la Hoja. Kesi no, Zito anunua kesi ya Nondo. Chadema yafuata ushauri wa Dr. Slaa. Ni ushauri gani? Gazeti la Hoja. Katika ukurasa wa nyuma, Yanga ikilegezea Walatia Dicha yatawakuta Walaita Dicha
Walaita Dicha inaitwa hiyo. Unajua majina ya Kiethiopia.
yatawakuta ya Watswana kwa maana haya, isifanye makosa kama yale ya Township Rollers. Haya ni ushauri unaotolewa katika gazeti la Hoja ukurasa wa nyuma. Ni haya.
Na mimi nikikamilisha mapitio ya magazeti na gazeti Championi, gazeti la kimichezo hili hapa sasa ndio patamu. Na katika habari picha ikionekana wachezaji wa timu ya Yanga na Simba. Kadi ya hiyo ndani yaipeleka Yanga CAF, Boko aanika mbinu za ubingwa Simba SC. Arsenal yapiga mtu ya nusa nusu fainali Europa League. Na pia katika gazeti hili leo kuna toleo maalum la wasanii walioathiriwa na madawa ya kulevya. Sikitisha. Kigogo mwingine Simba SC yaunganishwa kesi ya Aveva. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Championi, Liverpool ndio kiboko ya Man City. Casillas aweka rekodi ya mechi 1000. Ronaldo alilifanyia mazoezi bao lake Italia. Na hizo ndo dondoo za habari za michezo katika gazeti la Championi.
Na mimi nimalize na gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu Jumaa ya leo limeandika jukwaa la uhariri lataka maridhiano. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini kubwa hapa, mabadiliko makubwa BAKWATA, safari za nje ni muhimu kwa kiongozi, maana kule unakwenda kutafuta maendeleo. Hii ni kauli ya Mufti Zuberi. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na wabunge CCM upinzani wararuana bungeni. Nini tena? Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na katika picha anaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akifurahia jambo na mbunge wa Kilombero Peter Lijualikali wa Chadema huyu katika viwanja vya bunge Dodoma. Kwa chini pale anaonekana anacheka naye.
Ndio.
Na niona picha nyingine pia akishikana mkono na Mchungaji Peter Msigwa kwa furaha sana. Picha zikanifurahisha. Katika ukurasa wa nyuma, Kichuya John Morogoro, Mtibwa anakufa. Habari kamili katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania. Haya, Jay-Z afokewa na mwanaye. Jay-Z.
Watoto wa siku hizi bana dira.
Tanzania yaanza vibaya Jumuiya ya Madola, ni habari katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu.
Wanafurahisha.
Asante. Na tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji, na muda si muda tutakuwa na hoja ya siku. Na leo Sofia, najua wenzetu wa TANESCO, shirika la ugavi wa umeme Tanzania, TANESCO, wana kauli yao, wanasema tunaangaza.
Ndio.
Kwa hivyo leo tutaangaza uhalisia wa mwangaza unaozungumza, na ni baada ya tukio la Jumatano la Rais kuzindua kituo cha kufua umeme cha Kinyerezi tu.
Okay. Sawa sawa, ni Kinyerezi.
Sasa matokeo ya hayo yamekuwa, lakini kubwa yako mengi yalijitokeza, na hasa maombi ya mkurugenzi wa TANESCO kwa rais juu ya habari ya tozo na vitu kama hivyo yalijitokeza sana.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tutakuwa nao hapa muda si mrefu kuzungumzia mustakabali, hali ya umeme nchini ikoje na tunakwenda wapi kwa ujumla.
Hivi sasa hivi makao makuu yao yatakuwa wapi tena baada ya Ubungo?
Ile si tolewa wing moja.
Okay.
Watatujibu na hilo.
Oh, ndio hicho.
Lakini naamini kuna sehemu ya jengo libaki.
Wazungu wanakuambia ya nini curiosity.
Curiosity. Unadadisi.
Not udadisi, curiosity tu, hamu ya kujua kwamba baada ya pale.
Ndio udadisi wenyewe. Naam, tutakuwa na mapumziko mafupi, baadaye ni mada ya siku.
Basi sawa.
Asante kwa kuwa nasi, hii ni Morning Trumpet.